Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Ruby pamoja na msanii anaitwa Platform. Kwa sasa ndio watu pekee ambao wanatrendi mtandaoni ikisemekana ni wapenzi. Ruby tulikuwa tunaamini kabisa ni mpenzi wake na Moze Iyobo, kwa sababu kipindi cha nyuma tuweza kuona mapicha picha, mara kukutana baby, mara nimekumisi, mara manejini. Mambo ni mengi sana. Na tukaamini kabisa watu ni wapenzi, lakini japokuwa tulikuwa na wasiwasi na sababu hivi mbona hawajawahi kuonekana wakiwa pamoja. Mbona tuwaonage hata siku moja hata wanapostiana, baby nimekumisi uko wapi, mara ni hata basi wametoana hata dina, basi wako pamoja tuweze kuwaona. Hapana. Tulikuwa tuone vitu kama hivyo, lakini watu walikuwa wanaamini wakisema kwamba Ruby pamoja na MOZE Iyobo wanadate, kumbe walikuwa wanafanya tu ile trick ya kuweza kuwaumiza Aunty Ezekiel pamoja na Kusa, wakiwa wanafanya vile kuwashtua. Kumbe watu wenyewe waliowakuta hawashtuki kabisa hata kidogo. Kwa hiyo imeenda imeenda imeenda, ikabidi ukweli sasa uwekwe wazi kwamba Ruby pamoja na Platform ni msanii huyu kijana bado mdogo sana. Kwa sasa inasemekana ndo wapenzi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kijana huyu Platform ameweza kupost picha ya Ruby na akasifia na akaandika maneno mazito sana ya kimahaba na kusema kwamba namshukuru Mungu kwa kunipatia msichana mrembo kama wewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia msichana mrembo kama wewe, msikivu, mwerevu. Hakika nina kila sababu ya kukupenda. Karibu kwenye dunia yangu mama, karibu kwenye dunia ya mama yangu. Alafu akapale akamtagi Ruby, I am Ruby, karibu kwenye dunia yangu. Ukiachia hapo, lakini before kabla hajaandika maneno hayo, kuna picha hapa pia walikuwa jukwani, unaona sasa iliweza kupostiwa wakiwa wana kiss, unajua zile mambo ni moto sana. Na huyu hapa Platform akaja Ruby mwenyewe kwenye page yake akaja akawa ameweka akaweka emoji fulani hivi ya love, unajua mahaba ni moto, mahaba ni uwe iponde ponde kama nyanya, mahaba ni garagaze, mahaba ni nyonge, mahaba ni rusha kwenye mto, mimi nikufe kabisa. Wanasema kwamba ebo, mambo ni moto sana, hamna kitu hapo, lakini ni kiki tu. Wanasema aibu, naona mimi dada anatembeza, ni hatari sana kila sehemu, mara yupo kwa Moze asivi kasharudi kwa Platform. Wanasema kwamba ama unahangaika, unafanya show off, wakati moyo unauma, unafanya hivyo ili kumuumiza Kusa, lakini amesha move kitambo, hana time na wewe, unateseka bure mwaya. Wakamwambia kwamba yule Cheusi Mangala ameshaachana naye tena, amerukia kwa Serengeti Ngorongoro. Wanasema kwamba unawaleta mjini alafu unanyang'anywa. Sasa hivi Platform unakuja kuwa naye, lakini mwisho wa siku unaachwa. Wanasema kwamba I say unahangaika sana wewe dada, unahangaika mno. Mwanaume elimika zaidi kuhusu afya yako. Okay, wanasema kwamba we naye domo lako kila mwanaume tu na kisi, yani da, I say, yani hadi kelo kinyea. Wanasema tatizo ukishawatoa wakishakuwa maarufu wanachukuliwa. Kusa ulimtoa tukawa tumjui, lakini alipofika ulipomfikisha mjini akapata wajanja zaidi yako akakuacha. Wanasema unahangaika sana jamani we dada. Anasema tukaka na tudada naipenda jamani. Anasema si ulisema huyo ni kakako? Anasema da, mapenzi shikamoo jamani. Hii sasa sio dada na kaka ya Moze Iyobo, vipi ya Moze Iyobo tena? Imeishia wapi? Moze Iyobo hali yake ikoje? Moze Iyobo ilikuwa tu ni kiki, mimi naamini kabisa kwa 100% ilikuwa ni kiki, kiki juu ya kiki, na hakukuwa na mapenzi hapo tena, hakukuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kabisa. Wasema unahangaika kisa baba Nono. Kwa hiyo Moze Krishnei tena. Nyie mapenzi kumbe matamu hivi jamani. Wasema not Moze anymore. Wasema kaka una enjoy maisha. Wasema mtu na dada yake au wanakula na Wasema kwamba we naye mbona unachacharuka sana hivi dada, imekuwaje tena kwa Moze Iyobo? Wasema so ulisema ni kakaako. Wasema we Wanasema kama Moze Iyobo ndo imekuwaje tena maskini wa Mungu. Nitieni Moze Iyobo aje aone kinachoendelea huku kwa sasa. Nitieni Moze aone kinachoendelea kwa sasa. Wanasema mahusiano yangu yapo kama ya Ruby, kazi wanayo ambao wanaifuatilia. Wanasema kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa lile lile, utakuwa umeelewa maana yangu. Wanasema kwamba ama unahangaika sana, unafanya show off wakati moyo unauma, unateseka sana. Pole lakini pole sana bwana ndugu, tunakuombea upone haraka. Huyu hapa anasema kwamba namshukuru Mungu, wasema kwamba isee, mambo mbona kama vile yako live live kabisa bila chenga.
Huyu hapa DJ anaitwa DJ Clever akasema kwamba du, aisee kijana hongera sana. Huyu anasema kwamba hii Disemba hii jamani ni ya moto. Huyu anasema kwamba aisee ama kweli kumeiva. Wanasema kwamba nilikwambia jana, haya sasa enjoy maisha. Wanasema kwamba sasa ile ukaka na udada umeishia wapi? Wanasema nimeshindwa kuvumilia. Ruby akaja akamwambia kwamba I love you, I love you, nakupenda sana platform wangu. Platform akamwambia kwamba wewe ndo dunia yangu. Mnaanza kugawana tena dunia sasa, sisi tutaishi wapi jamani? Mwacheni tabia za ajabu. Dunia yako tena? Yeye ndo dunia yako. Halafu na sisi maanake tukiwemo, yani wote hapana bana, acha basi rekebisha kauli. Wasema kwamba da, kwa hiyo Ruby asivu umeangukia kwa kijana mdogo tena zaidi ya Kusa. Wanasema kwamba jamani, vijana wana enjoy. Wanasema kwamba raha naona mimi jamani, hongereni mapacha wangu, liwalo na liwe. Wanasema kwamba utatumika sana na kuachwa Ruby, kuwa makini sana na wasanii wa siku hizi. Kwa mtafika mbinguni umechoka sana nyie watu. Wanasema kwamba du, hatimaye ndugu waandishi, uvumilivu umekushinda, umesema ukweli moyoni, sio? Wanasema kwamba ndio jamani Ruby na wewe utulie sasa, tumeshachoka. Wasema wewe Mungu awatangulie katika matua zenu. Wasema Ruby, nakupenda tangu moyo wangu, utembee na yule, naisubiri siku rasmi tu, huyu platform aole wake akuumize. Yaani ni mimi na yeye, tamtukana mpaka basi. Moyo wangu tembea na yule na yule, ndoa naye nilizaga sijui. My role model wakuite mdangaji or any other to me, you'll be always my role model. You boss, we mwenye mwanamke mwenye akili unajituma na hujai kukatisha tamaa na maneno ya watu. Nakupenda Ruby hivyo hivyo. Nasema jitahidi usimulize kama yule aliyejifanya yeye anadhalilisha wanawake. Kaka mpende kweli, sisi mashabiki zake ndio mashabiki zako pia. Kwa sasa usimtumie ila mpende bana. Wasema wao, limekuwa penzi tena kaka na dada, ndio basi kabisa. Platform na Ruby hongereni sana. Jamani, kupendwa ni raha, kupendwa raha sana. Kupendwa ni raha ukipata yule akupendaye kwa dhati. Unasema kwamba mbona ghafla jamani. Anyway, tunaombea maisha mema ya ndoa, mkiafanikiwa kufunga ndoa, lakini baada ya nyota kuangaza kidogo tena ni kusikia kwa mama nyonyo, tukuroge ufe tuje tule na pilau. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui na maoni gani. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.